5, 10. Mimi binafsi, mimi uelewa wangu ambao nimekuwa nao siku zote, ambao nakwambia mimi mpaka nilishasema mimi mtoto wangu nitampa jina fulani. Mimi uzazi wa mpango ni unazaa kwa ajili ya nini? Kwisha. Hivi nani ambaye anapelekaga nguruwe wake wakapandishwa hana malengo na watoto wanaozaliwa wale nguruwe? Wewe una malengo na nguruwe, huna malengo na watoto unaozaa. Una malengo na ng'ombe atakayezaa, ila huna malengo na watoto unaozaa. Yaani kabisa unapanga eti nikiuza nguruwe nitanunua bandru mbili za bati, ila watoto unaozaa huna malengo nao. Ni moja mimi nasemaga hii hapo tumechezeana tuna wazuri.
Kweli.
Kweli kweli
Kweli.
Lakini huwezi kuniambia kwamba eti ndio uzazi wa mpango ule.
kweli kweli. Kweli.
Hapana. Mtoto unamzaa na jina unalompa. Una mpango, una mpango. Mimi ndio uzazi wa mpango ninaoelewaga mimi. Ndio kwa nafahamu mimi na upagani wangu akana niambia wewe rasta. Urasta ndio unaokusumbua. Ni sawa. Lakini mimi naamini ni hivyo.
Eh.
Kwamba tunazaa kwa malengo.
Naam, naam, naam.
Kwa malengo. Na mimi huwa naamini tu kabisa kuna wengine hawataki kuzaa.
Kweli.
Mimi naamini hivyo.
Kweli.
Kabisa. Kwa sababu unaona kabisa ni mtu anayekuja kuongeza ghasia duniani.
Kweli.
Anakuja kuongeza ghasia duniani.
Mm.
Ama ana mtoto mmoja kashindwa kulea, anazaa na mwingine.
Wengine.
Mimi mpendo, sijajua mimi moyo wangu ukoje. Mimi napenda sana watoto. Sana. Na hata nikikaa na watoto huwa nakuta mara nyingi huwa nampenda. Lakini moja ya kitu huwa kinanichosha sana mimi na kuniumiza, nikikuta katoto kachafu, kamevaa vibaya au kana namna fulani, kinanisumbua mimi hicho. Mimi kinanisumbua sana. Sana, sana. Sasa ndio mtu anakuambia uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango ni kweli amezaa watoto ameachanisha miaka mitatu. Ila vyote hata kuvinunulia kaptula hawezi. Alikuwa anapanga nini?
Ya kiume na
Majina yenyewe waliopewa ya kina Ronaldinho.
Eh.
Jo.
Aliangalia tu mchezaji wa mpira akachukua jina lake akampa.
Eti Junior.
Oya.
Ya kina Junior.
Junior.
Hata nini alisikia tu jina linatamkika vizuri.
Eh.
Mpendwa, mi familia yangu huenda ni ilikuwa ina falsafa yake ambayo huenda sio mimi nilishapanga sitaenda hiyo, lakini wao walishaweka hiyo. Watoto majina yote walikusudia kwamba sisi hatuwapi majina watoto wanayowapa wengine, tunawapa majina ya kwetu. Watoto akina Tuzo, akina Tua, akina Tume, akina Tumsifu, yote lazima lianze na tu. Kwa mtoto anavyokuja tu jina Tumpare, yote
Mwite tu.
Mtufe.
ndio majina waliopewa watoto. Kwamba sio lazima tuige watu wanavyotoa majina, ila tuna wazo gani?
Kweli.
Lakini mimi nilikuwa najua hata hayo kuna mengine hayana maana, ila mimi nimekusudia kwamba nitafanya nini? Nitatoa jina, lakini jina hilo litakuwa linabeba kitu.
Amen.
Litakuwa linabeba kitu.
Amen.
Wewe una jina gani? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe uzazi wa mpango anaujua.
Kweli.
Alikaa mbinguni akasema, ninataka mtu wa kwenda kukomboa ulimwengu. Huyo mtu ataendaje endaje? Akaanza kupanga pale. Mariamu, utachukua mimba, utamzaa mwana. Lakini kabla ya we Mariamu kuchukua mimba na kumzaa mwana, Elizabeti utachukua mimba, utazaa mwana ambaye atakuwa mtangulizi wa mwana wa Mariamu. Yeye mwenyewe ana uzazi wa mpango.
Kweli.
Sio alikuwa analeta tu watu wakuja kuleta vurugu, hapana.
Kweli.
Kweli.
Hakuleta watu wa kuleta vurugu.
Eh, akuleta vurugu hapa.
Shida duniani.
Kujitosha
Hakuleta watu wa kuleta vurugu. Alileta watu wa kuleta masuluhisho.
Naam.
Watu wa kuleta masuluhisho. Mimi pendwa, sijui. Ila mimi nasemaga kuna watu wa aina tatu duniani. Sijui wewe umo kwenye kundi lipi. Kundi la kwanza ni la watu wanaoleta uharibifu na usumbufu duniani.
Ehe.
Kundi la pili ni la watu wanaoleta usumbufu na suluhishi duniani. Kundi la tatu ni kundi la watu wanaoleta masuluhisho duniani. Uko kwenye kundi moja kati yao. Yaani kwa mfano mtu aliyetengeneza corona ametengeneza akatengeneza na kasuluhisho kake, akiwa na lengo la kutengeneza kusudi fulani, anataka kutimiza kusudi lake. Kuna mwingine unakuta labda anatengeneza ni kama hiyo hiyo corona, ila ameshindwa kutengeneza suluhisho. Kwa hiyo anawaletea masumbufu, muhangaikage wenyewe, mpambane. Lakini kuna mwingine yeye anashughulika na masumbufu ya watu.
Huyo mchawi.
Watu wamesababisha masumbufu, anasema masumbufu yote mimi nitayaondoa. Wewe uko kwenye kundi gani? Na jina lako? Unaweza kukuta ni moja kati ya watu wanaoleta usumbufu duniani.
Kabisa matatizo.
Yaani ni matatizo mwanzo mwisho.
Sasa mchawi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapana mpendwa, hebu tujaribu kujua. Na kama basi tulizaliwa kwa wazazi wetu kwa malengo yasiyo sahihi, tukapewa majina kwa malengo yasiyo sahihi, tumezaliwa katika ukoo mwingine kwa damu ya Yesu Kristo na mbegu isiyoharibika.
Kuroga. Kufukiza Amen, amen.
Amen.
Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Amen.
Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo yenyewe kazi yake ni kuleta masuluhisho duniani. Sisi hatuhesabu wangapi wameleta masumbufu. Sisi kazi yetu ni pamoja na walioleta masumbufu kuwabadilisha wasio wasumbufu. Wewe angalia jina lako. Angalia jina lako, utaniambia tu Samson. Unajua ulikuja kwa kazi gani Samson?
Kweli.
Ulikuja kuuza vyombo, ukazungushe vyombo, ukirudi kumaliza vyombo njoo.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni moja.
Uje ulale humo kwenye maombi.
Hiyo ni moja.
Eh?
Sio moja.
Wa Bwana
Kwenye vyombo ni moja.
Hapana.
Samsoni baba, umezidi baba,
Lazima tu tunaona.
Mkombozi.
Lazima tu tunaona.
dunia tuko hivyo.
Lazima tu tunaona kwamba hiki, yaani mimi mwenyewe ndio naona kwamba hiki ndio kitu ambacho mimi nimezaliwa kwacho.
Mkombozi wa Asia hii. Kweli, kweli, kweli.
Yaani hiki mimi ndio nipo kwa ajili yake, naishi mimi kwa ajili ya hiki. Nipo kwa ajili ya kushughulika na hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu. Yohana anapewa na jina kabisa, mtoto wako Elizabeth fulani wewe. Tena wewe Zakaria.
Samsoni.
Zakaria usiniletee ubishi. Usiniletee ubishi Zakaria.
Nataka kwako.
Mimi ndo niliyesema huyo mtoto anakuja na shughuli fulani. Kama unaniletea ubishi hautazungumza.
Kaa kimya.
Hautazungumza.
Ukitoa jina wewe.
Mariamu, mtoto atazaliwa. Sasa itakuwaje mimi sijakutana na mume? Wewe achana nayo.
Kelele.
Mimi ndo ninayepanga uzazi wa mpango.
Ya nini maneno hayo? Kelele.
Amen.
Amen.
Mimi ndo ninayepanga.
Amen.
Na mtoto jina lake ataitwa Emmanuel. Maana yake nini?
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Amen.
Walikuwa wanazaliwa wana majina. Wewe na mimi kwa nini hatuna? Kwa nini si hatujui? Wewe si tulizaliwa tulikuwa yaani kabisa walikuwa na malengo kama sio maovu ni mema.
Tunayo baba.
Huyu mwamba talanta.
Tunayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwanze kujitambulisha majina yenu. Imeshapigwa marufuku majina ya Mama Baraka.
Tunayo.
Samsoni.
Eh.
Baba Joshua marufuku.
Sio baba Skola.
Samsoni.
Tuanze kusikia majina yenu.
Amen.
Mimi nishaanza toka siku ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikupa habari.
Sio la maajabu jina langu.
Nilikupa habari nikakwambia hata Mungu alipoamua kutembea na Ibrahimu, kufanya safari na Ibrahimu, alimbadilisha jina naye. Akamwambia hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Akamwambia mkeo hutaitwa Sarai, utaitwa Sara. Kwa maana jina tu pia nataka liwe ni alama ya kazi unayokwenda kuifanya. Usiishie hapo, lakini ili uwe unakumbuka vizuri kwamba mimi kuna kazi nimekupa jina lako. Watu wakikuita wakisema Ibrahim, wewe unajua nimetumwa na Bwana.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaona hivyo. Hey, mimi niyo najua nikisikia Alex nasikia amejifenda.
Sio naogopa kwenda.
Mimi ni mlinzi wa utu wa watu. Niwe naona hivyo. Niwe naona hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru pastor sana, sio kidogo.
Sana, sana.
Namshukuru pastor sana kwa sababu nimeona amekuja kufundisha kitu kwa wakati wake. Kwa sababu hata ningesimama kufundisha hili somo leo, nisingesimama kwa upana wa pastor alivyotufundisha.
Kweli.
Kweli.
Isingekuwa kwa upana wa pastor alivyotoa maelezo. Kwa hiyo mimi naamini hata atakaposimama naamini tutapita huku.
Arudie tena.
Naamini tu sana. Naamini tu sana sana. Kwa sababu mimi ni shauku yangu. Mpendwa, mimi ni shauku yangu hata kama umeona nimeshindwa mengi. Umeniona nimeshindwa, mpendwa, ujue ni shauku yangu. Amen.
Amen.
Ndio maana nimekupa maelezo yote yale nyuma ili uone unaelewa kwamba ninavyosema ndio hivi hivyo. Ndio hivyo kama ni maana nimeshindwa. Nimeshindwa sijaacha. Nimeshindwa sijaacha.
Hujaacha.
Ni shauku yangu nataka kwenda kwenu.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Haleluya. Haleluya.
Hey.
Mimi nategemea kwamba utapatikisa. Najua tu utasimama utapatikisa mahali na wewe utapatikisa. Utapatikisa tu kama Gideoni.
Gideon.
Gideoni ambavyo kwanza tusome tu kabisa.
Baba huyo asomo huyo Gideon.
Tusome tu kabisa.
Kabisa.
Asante.
Hebu fungua kitabu cha Waamuzi.
Gideon.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6.
6.
Waamuzi sura ya 6. Hebu ngoja niuone mstari. Waamuzi. Yaani Waamuzi sura ya 6 tuanzie mstari wa tusianzie mbali, tusome tu jirani. Soma mstari wa 30.
Nasoma.
Ndio.
Ndipo watu wa mji wakamwambia.
Hebu ngoja kwanza. Hatutaelewana hapo kwamba hiki chuma Gideoni. Hebu soma anzia mstari wa 25.
25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Ndio. Ndio.
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Amen. Hebu ngoja nitaendelea mwenyewe.
Amen.
Hapa tu unaona Mungu anachomtuma kwanza. Anachomtuma kwanza anamwambia nenda ukaiangushe madhabahu na ukaikate Ashera ya nani? Ya baba yake. Yaani baba yako wewe ana miungu. Amen. Anakutuma uende ukafanye nini?
Kaiangushe
Cha kwanza ni unaenda kukosana na nani?
na baba yako.
Hicho ni cha kwanza. Unaenda kukosana na babako. Na anaendelea sasa hapa. Anasema ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka juu ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi akayatenda usiku. Alisema Mungu ameniagiza. Ni kweli kule kuna tisha, lakini lazima niwe na mpango hapa. Kufanya alichoagiza Mungu nitafanya, ila lazima niwe na mpango.
Lazima niende. Lazima niende.
Nitaenda kwa namna gani ambayo watu waliomo ndani mwa babangu hawataniletea shida, wala watu walioko huko nje wanaoabudu miungu hii hawataniletea shida. Unaanza ni mpango, nitaenda usiku. Sio Mungu amemwambia nenda usiku. Yeye Mungu tukamtuma akafanya nini? Na yeye amekuwa mchini, nitaenda kufanya nini? Na ng'ombe anaoenda kuchukua kwa babake.
Ya baba. Naenda kumchomea madhabahu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na madhabahu kuni za kuchomea ni zile zile ulizovunja madhabahu ya babako. Yaani atakuta vyote vimeshateketea.
Vyote.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaendelea anasema hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, na tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili?
Hapa mpendwa, ni wamekusanyana watu wote, wanaulizana ni nani aliyetenda jambo hili, ila alifanya kwa siri usiku, sio?
Nani kafanya jambo hili?
Alifanya kwa siri, lakini hapa wanaulizana sasa, ni nani aliyefanya jambo hili?
Usiku.
Amen. Sasa hapa ndi anaanza kutafutwa mtu aliyefanya jambo hilo. Anasema hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideoni mwana Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Aliyewaambia nani? Aliyesema nani? Si alifanya usiku? Ye mwenyewe tu Gideoni anajua, hata alioenda nao wasingeweza kusema, kwa sababu anajua shughuli walioenda kuifanya inaweza ikafanya wauawe. Wasingeweza kusema. Lakini automatically wanasema atakuwa ni Gideoni. Kwa nini? Ni mtu ambaye anaishi kinyume cha taratibu zetu. Ni mtu ambaye haishi sawa na tunavyoishi sisi.
Ndio.
Amen. Na ndio maana hata Mungu alimwendea huyo, hakuenda kwa mtu yeyote. Hakuenda kwa mtu yeyote, alienda kwa mtu ambaye alikuwa anaona ni kama huyu aweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Hebu sikia.
Aha.
Ili jamaa hili limemvunja Mungu wenu. Limemvunja vunja.
Mungu
Nyie mnaweza, mnamweza. Yaani nyinyi huwa mnaomba msaada kwa Mungu.
kwa huyo Mungu yeye kamuua.
Yeye kamvunja Mungu kamuua.
Mungu kafa.
Amen. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wakasema hili jamaa tunaliongeza jina, nabadilisha jina.
Amen.
Litoitwa Jerubbaal, aliyemuua Mungu Baali. Na unamuona ni Gideoni shughuli haendi kushindwa kwenye shughuli anayoiendea mbele. Na anakuwa anatumaini kwamba kama walikuwa wanamwamini Mungu huyo miaka yote, mimi nimemshusha. Utaniambia hawa Wafilisti hawa mimi? Na washusha hawa. Lakini ninazungumza kwa habari ya jina. Jina. Wewe jina lako, jina langu lina uhusiano gani na maisha yangu ya imani? Kuna nini unachofanya? Toa nje hizo takataka hizo. Peleka nje kule.
Konda.
Peleka nje kule. Bwana Yesu asifiwe.
Jina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimesema peleka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana ukaona jina lako litakuwa linafanana sana na utakavyokuwa unaishi na utakavyokuwa unayafanya. Amen. Amen.
Amen.
Mpendwa, mimi Alex natamani sana, yani jina langu nilitendee haki. Ni shauku yangu mimi. Ni shauku yangu mimi. Sijajua wewe unawaza nini.
Bili unazungumza pia hapa.
Lakini hata kama unaliona jina sio lenyewe, basi wakati mwingine kubadilisha sio jina. Tumesikia wenzetu wanachanganya Roma tu, wanakuambia jina langu naitwa Alex, jina langu la ubatizo naitwa Joseph. Si wanatuambiaga hivyo? Na wewe ongeza lingine. Ongeza lingine na wewe. Kama imeshindikana ongeza lingine. Yaani kwamba ili tulieni nalo huko akina Mwangatere, akina Mwasakafyuka, akina Mwenda Panjenga, mbaki na hilo, lakini mimi nimeongeza jina langu ni hili. Jina langu ni hili ambalo na ukifika kabisa mtaani basi wewe unamwambia kabisa mtumishi wa Mungu,
Naitwa Samson.
mtumishi wa Mungu Ibrahimu, nimekuja. Ibrahimu baba wa imani. Tuyatendee haki majina yetu.
Eh Bwana.
Atu unitupakisi leo. Tusibone mbakisio yako.
Lord.
Atu.
Hey.
Jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine hata walibadilishwa majina kwa sababu ya tamaduni, lakini majina ambayo walipewa na wazazi wao yakiwa na uwezo ule ule walibaki nayo hivyo hivyo. Walibadilishwa majina akina Danieli katika Danieli 1. Wakapewa pale majina kina Daniel, kina Meshach, walibadilishwa majina pale.
Nazari.
Lakini unayaona yale majina pamoja na kubadilishwa, kwa sababu hayakuwa na lengo kwa Mungu.
Haya na nguvu.
Wao walisimama na majina yao ambayo walisema haya yana makusudi na Mungu wetu. Tutasimama na tutayasimamia majina. Haleluya. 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 Mpendwa, hebu naomba wewe waza. Waza wewe, waza wewe. Waza wewe. Mpendwa, kama na akili za kipagani kidogo,